Yani na zile chembe chembe.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake kwamba hii mashine inatumika kuchuja asali ili tupate standard inayokubalika katika soko la kimataifa. Kwa hiyo ina uwezo wa kuchuja tani 2 kwa siku.
Ndio. Tani 2.
Yes. Kwa hiyo ni tani 60 kwa mwezi.
Aise.
Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hata siwezagi hata kuitumia kila siku. Waga naitumia kwa muda alafu siwezi kuitumia. Unaona? Lakini hii hapa, hii ina kazi karibu tatu. Inatumika kama tanki la kuwekea asali, la kutunzia, lakini vile vile inatumika kama asali imeganda kuirudisha katika hali ya kimiminika. Lakini asali za tangawizi nitakazokupa zile pale, ndio hii na kazi yake ni kuchanganya asali na spices. Nilipoenda India, wanasema India ni the mother of spices, yani ni nchi ambayo ni ya viungo.
Ya, okay.
Kwa hiyo wao katika karibu kila kitu wanaweka viungo. Kwa hiyo kuna asali ya mdalasini, kuna asali ya tangawizi, kuna asali ya nini sijui ya yani ya vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unachanganyaje? Unatumia hii hapa.
Okay. Okay.
Hii lengo letu sisi ni kuuza pia kwenye masoko makubwa na ya nje, na hasa kwenye mahoteli. Sasa kwenye hoteli nyingi hawatumii chupa, kwamba eti umekula wewe chupa moja umempelekea Davis pale, umempelekea Joel, hapana.
Ndio.
Unapokwenda unachukua kisacheti, unakata, unatumia, kameisha hivi. Kwa hiyo hii mashine inatumika kutengeneza sachet, vipochi vidogo vidogo kama hivi, na inatoa vipochi 60 kwa dakika moja.
Unajikadiria mwenyewe. Okay, okay, okay.
Yes. No, yes. Kwa hiyo ndio inafanya yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ndio.
Kweli hongera sana yani.
Asante sana.
Hii kazi ni kubwa, sio ya mchezo.
Yes.